Shikamoo. Taratibu, anaumwa.
Habari ya kazi baba.
Njema, askari kaa visogea hapo.
Pole baba na kazi.
Asante. Jambo lako halijaisha.
Ni hajaisha kabisa kwa sababu nilikuja tena mpaka nikaenda kwenye ofisi yako.
Afisa ardhi njoo. Tulie hapo hapo. Afisa ardhi wa jiji yuko wapi? Jambo la huyo mzee limefikia wapi?
Lipo ofisi ya kamishina wa ardhi mkoa.
Kamishna wa ardhi yuko wapi? Yuko wapi?
Sijamwona kwa kweli kwa hapa tangu tulipoachana naye kule kwenye uwanja wa AFCON.
Alibaki kule kwa ajili ya nini?
Ndio. Sijajua kwa kweli.
Mkoani linafanya nini?
Zile nyaraka kama ulivyotuelekeza tayari zilikuwa zimeandaliwa kutoka halmashauri kupelekwa ofisi ya kamishna, kwa sababu ndiye mwenye mamlaka ya kurectify ile hati ya mwanzo na kumwandika jina la huyu. Kwa hiyo process tulishaifanya, imefikia pale kwake.
Mzee
Nilikwenda ofisini yako kwako, katibu tawala akaniandikia barua akawapelekea, wakaulizwa sababu ya kuninyima haki yangu.
huyu mzee ametokea kwenye mkutano wa waziri wa ardhi akidai haki yake. Waziri wa ardhi akaelekeza mzee apewe haki yake, na waziri wa ardhi alikutana naye tarehe 16 mwezi wa 3 na akaagiza mara moja apewe dokumenti tarehe 16 mwezi wa ngapi? Wa 3. Tarehe 19 mwezi wa 4, kwa msukumo wa familia ya huyu mzee akawasumbua mabwana, ndio akamwandikia notice ya kurectify hati yule aliyekuwa ameng'ang'ana. Mliodai inakaa siku 14. Haya, leo tarehe 30 hati yake iko wapi?
Kama nilivyosema mwanzoni, ipo ofisi ya mkoa.
Haki ya Mungu walai. Huyu mzee anahangaika hapo alipo apate haki yake. Ana miaka 80 ngapi?
Namuona.
Ana miaka 81. Anahangaika apate haki yake ili auze aende akatibiwe. Kwa hiyo mnataka afe alafu mwende mkatoe pole kwenye kaburi?
Kwa nafasi yetu mheshimiwa, tushafanya sisi. Kwa hiyo imefikia ofisi ya mkoa ambaye ndio kamishna ndio mwenye mamlaka.
Ase, nakupa dakika 5 blaza.
Ndio.
Dakika 5. Dakika ngapi? Utamtafuta kamishna wako juu anataka dakika 5 nione document ya huyu mzee.
Sawa. Nalipokea mheshimiwa.
Yaani mpaka waziri wao amekuja afe sasa huyu mzee ndio apate haki. Na anatafuta hiyo haki yake aende akajitibu. Kia Mungu walai. Pole mzee.
Asante baba. Mungu akubariki.
Sasa nyonge kama hao wanasaidiwa na nani jamani? Yaani kama watu wote tunakaa ofisini afa tu. Au wanataka mpaka mzee awaambie mtachukua hela?